Mambo yanazidi kuchemuka kwenye video mpya ambayo Diana B ameweza kutoa. Huyu ni mke wa Bahati, na kwa hiyo wimbo ameonekana akirarua picha ya Diamond Platnumz akisema sasa Diamond si tajiri, yeye ndio bibi ya tajiri sasa hivi. So hiyo wimbo imeanza kutake over mitandao ya kijamii, na ni kama Diana B ana rap pale akiwa anajigamba kwamba yeye ndiyo msanii ama rapa mkali sasa hivi ambaye ameweza kuchipuka na marapa wote wako chini yake. Okay, amewazidi marapa kwenye pesa, amewazidi marapa kwa kuwa na ndoa, amewazidi marapa kwa mistari na kadhalika. So Diana B ameweza kujisifu pale kwenye hiyo wimbo. Tumeona video ameweza kuitoa, ni video ambayo ni ya bei, ni video kali sana na magari mazuri na majumba mazuri pale, na akaweza kufanya rap naye amejaribu kurap vizuri, lakini mashabiki wa muziki wa Bongo Flava kutoka Tanzania na East Africa wamekerwa sana na hiyo kitendo ya yeye kuweza kuirarua picha ya Diamond Platnumz, especially fans wa Diamond Platnumz wakuja pale wakimponda, wakimwambia watoe Diamond Platnumz kwenye wimbo yao, wakitaka kuimba sio kuweka Diamond Platnumz ili waweze kutrend. Wajaribu tu kadri ya uwezo wao wafanye kiki zao kule, lakini wasimuhusishe Diamond Platnumz na wasanii wengine. So tuliona Bahati mwenyewe wamekuwa wakijisifu na kujigamba kuhusu pesa, wakisema wao ndio matajiri na wao ndio wasanii ambao wamejiweza sasa hivi kushinda wasanii wengine. So Diamond, yani Bahati na mke wake wameishi maisha ya kujigamba na kujionyesha kwa muda mrefu sana, na hii haijaendea mashabiki poa kulingana na majisifu ambayo wanajisifu. Juzi tuliona mtu akijaribu kuenda kuiba kwa nyumba ya Bahati kwa sababu walionyeshana pesa zaidi ya milioni 3 ambao walikuwa nayo kwenye nyumba. So Bahati mpaka sasa hivi na mke wake wameleta issue sana baada ya Bahati pia kuweza kusema kwamba anaweza kanunua TV 47 na akaweza kuajiri watu wote ambao wako pale wawe chini ya mke wake Bahati, Diana, okay? So mpaka sasa hivi gumzo inazidi kuvuka pale na anazidi kupata mahaters, kwa sababu tunajua kwenye muziki is either upendwe ama uchukiwe ndio unaweza ukalast. Watu wakikupenda sana kuna uwezekano usilast, na watu wakikuchukia sana kuna uwezekano ulast. Okay? In short, lazima upendwe ama side moja ikataliwe na side moja ikubaliwe. So ni kama Bahati ameweza kuchukua side ya kuingiliwa hivi, side ya kujisifu na kujigamba ili ya trend nayo, kwa sababu kule nyuma alikuwa na trend kwa sababu ya vita yake yeye na Willy Paul, lakini sasa hivi hiyo vita iliweza kuisha. So sasa hivi wamechukua mkondo mwingine ili waweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii. What do you think about Bahati na tabia yake ambayo amekuja nayo mpya ya kumfanya aweze kutrend? Unaweza ukatuachia kwenye comment section. Till the next time, The Cool Africa toka Hema Moja TZ. Bless.